Hakuna umaskini mbaya duniani kama umaskini wa kifikra. Let me tell you, mimi nawafahamu watu wengi sana ambao wako talented, wana ujuzi, very smart, lakini wanaishi maisha magumu, wanaishi maisha ya kifukara. Iko hivi, Mwenyezi Mungu alivyotuumba, alitupa uwezo, alitupa mamlaka, alitupa vibali ndani yetu, tuvitumie kubadilisha maisha ya watu huko nje, lakini pia tubadilishe maisha yetu sisi wenyewe. Ngoja nikupe mfano. Mimi nawafahamu watu wengi sana ambao ni wataalamu wa magari, wanayajua magari nje ndani kuliko Doto Magari ambaye watu wanamuona huko mtandaoni. Lakini Doto Magari anaingiza pesa simply because anazungumza vitu, yeye ameamua kutoka nje kutangaza magari. Lakini kuna watu wengi wanafahamu magari kwa kiwango kikubwa sana, lakini hawazungumzii kabisa, wanaogopa macho ya watu. Na wafahamu watu wengi ambao ni wataalamu wa mapishi, wataalamu wa kupika kuliko Shishi anayefanya Shishi Food ama Mona Lisa yule anayetengeneza content za mapishi. Watu ni waoga, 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 hawataki kutumia uwezo ambao Mwenyezi Mungu ameweka ndani yao. Ndio maana watu wengi wanaishi maisha ya ufukara sana. Na mimi nikwambie kwamba wewe unanitazama sasa hivi hapa, una uwezo, una maarifa, una kipaji, umeenda shule, wazazi wamekusomesha kwa gharama kubwa, lakini sielewi kwa nini unaogopa kutengeneza content. Hicho ndo sielewi kwa nini unaogopa kutengeneza content. Unaogopa kutengeneza brand yako mtandaoni. Mitandao imetuletea fursa kwa watu wote. Yaani hakuna connection, hakuna mazingira ya mtu sio kumpendelea mtu. Mtandao kama unakuchukua wewe jinsi ulivyo, na watu wanapenda authenticity yako, wanapenda kuchukua wewe kama jinsi ulivyo. Kwa hiyo badala ya kuangalia sijui ukashuti content sijui kwenye mazingira gani, sijui ukashoot content kwa kutumia kamera gani, sijui ukashoot content kwa kutumia kitu. Hapana, ni kupoteza muda tu. Mitandao ya kijamii watu watakuzingatia ukiwa wewe kama wewe, ukiwa unafanya kitu chako, ukiwa una fake watu hawakuzingatii. Kwa hiyo mimi sielewi sijui kwa nini watu wanakwama sana. Una uwezo, una kipaji, una nguvu kubwa ambayo iko ndani yako, lakini unaogopa macho ya watu. Unaogopa watu ambao wako busy na shida zao. Unaogopa watu ambao wako busy na maisha yao. Unaogopa watu ambao ukipata shida wewe hawaji kukulipia bills. Ukipata changamoto hawaji kukusalimia hospitalini. Kwanza wako busy na shida zao, wewe ndio unawaogopa hao. Ndio maana Rose Muhando aliimba, uoga wako ndio umaskini wako. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho tumekuwa tukikipigia kelele sana, na kwa sababu mimi mission yangu ama ndoto yangu ni kuhakikisha kila kijana ambaye nakutana naye namsaidia kubadilisha maisha yake kwa kutumia uwezo wake, ujuzi wake, kitu alichosomea, chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu hakuumba mtu fala. Mwenyezi Mungu alimpa kila mtu uwezo, kila mtu kipaji, kila mtu alimpatia maarifa ambayo ni maalum kwa ajili yake yeye kujibadilishia maisha yake na kubadilisha maisha ya watu wengine. Sasa pengine utakuwa unaniuliza, Milambo, nianzie wapi? Simple. Anza kufanya ulipo hapo hapo. Shida ni kwamba unataka sijui simu kali ili uanze kutengeneza content. Unataka usome sio vitabu vingapi ndio uanze kutekeleza. Hakuna idadi ya vitabu ambavyo utasoma ili vikusaidie kutekeleza. The best way possible ni kuanza kufanyia kazi idea yako hapo ulipo. Kama ni biashara, anza kuuza hapo ulipo. Kama ni idea ya kutengeneza content, anza hapo ulipo. Anza kutumia simu uliyokuwa nayo sasa hivi. Yaani usisubiri kitu chochote kile. Mwingine atakwambia, sina mtaji, sina mtaji. Ukweli ni kwamba ukiwa na idea, mtaji unatoka wapi? Ukiwa kwenye process ya kufanyia kazi idea yako, utagundua kwamba huko njiani kuna baraka nyingi ambazo utakutana nazo ambazo zitakusaidia sana kuweza kutoka hapo ulipo na kupiga hatua kufanyia kazi kile kitu ambacho unachokifanya. Passion, confidence, kujiamini na kuamini kwenye idea yako ni moja ya kitu cha muhimu sana. Shida ni kwamba kujiamini, kuamini kwenye idea yako, kuamini kwenye uwezo wako, ndio maana unaogopa ukitoka huko nje watu watakuona labda hujui, watu watakuona labda unajifanya, watu watakuona labda si mtu sahihi kufanya hicho kitu. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu anaweza kufanya kitu kwa kiwango kikubwa na akabadilisha maisha yake na maisha ya watu wengine. Pesa unayoitafuta, Ngoja nikuonyeshe kwa mfano hapa. Hii pesa ambayo unaitazama hapa, ndio maana inaitwa pesa halali kwa malipo ya shilingi kadhaa. Kwa mfano hii ni pesa halali kwa malipo ya shilingi 10,000. Hii ni pesa halali kwa malipo ya shilingi 20,000. Sasa kwa nini nakuonyesha hivi? Nataka nikuchanue kitu kimoja.
Hizo idea zako ambazo uko nazo kichwani ndio zinatakiwa zikubadilishie maisha. Hizo ndio pesa zako. Unatakiwa uuze ujuzi wako, unatakiwa uuze kipaji chako, unatakiwa uuze maarifa yako ambayo uko nayo. Elimu ambayo umesoma shule, unatakiwa utafute mazingira ya kuweza kuitafutia, kuisolvisha maproblem huko mtaani. Kama umeenda shuleni ukafaulu, lakini umeshindwa kutumia elimu kutatua matatizo ya watu huko nje, maana yake umefeli, umefeli vibaya mno. Tofauti na hapo ni kwamba basi utafute ujuzi mwingine, uende mtaani, angalia tatizo, ujifunze ujuzi wa thamani ambao utakusaidia kuweza kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo the best possible nikwambia ni kuanzia pale upo, lakini lazima kujifunza ushawishi, kujifunza mawasiliano, kujifunza ujuzi wa kuuza, kwa sababu unapotengeneza content unauza, ukitaka kuuza bidhaa unauza. Kwa hiyo ushawishi, mawasiliano na kuuza ni kitu ambacho kinaunganika pamoja. Hicho kitakusaidia sana kuweza kufika kwa kiwango kikubwa sana, kushawishi watu kuamini kwenye idea yako, kushawishi watu waje wanunue product zako, lakini pia kuwashawishi watu wakuzingatie na idea yako. Wengine watakuja kama wateja, wengine watakuja kama partners, wengine watakuja kama supporters, kwa sababu ya kile unachokiishi. Ukiendelea kubaki na idea zako kichwani, utabaki nazo kichwani na utakufa nazo, na siku umeingia kaburini utazikwa. Na mimi nakukumbusha, Mwenyezi Mungu ataenda kukupa kibano kikali, utaenda kuchomwa moto, kwa sababu ulivyoumbwa ulipewa kibali cha kuja kubadilisha maisha yako na maisha ya watu wengine, ili uwe mtu wa thamani, uwe mtu mwenye tija duniani na kuifanya dunia kuwa sehemu sahihi na salama zaidi. Kwa hiyo kama hutumii kipaji chako, hutumii talanta yako, hutumii maarifa yako, umekubali watu ambao wana uwezo mdogo watumie maarifa kidogo waliokuwa nayo na wafanikiwe, na wewe ambaye uko talented, uko smart, una kila kitu, umeamua kujikalia magetoni kwa sababu unaogopa macho ya watu, unapoteza big time sana. Na siku ya mwisho nimeshakwambia Mwenyezi Mungu atakuchoma moto. Na ndio maana tumeandalia academy. Kwa hiyo kwa watu ambao wana vitu lakini wanaogopa macho ya watu, wana vitu lakini wanashindwa kuvitumia, kwenye Wataalam Creators Academy ndio sehemu sahihi ambayo kila mtu ambaye ana uwezo wake wa ndani, ambaye anaogopa macho ya watu, ama una biashara yako lakini ufikie watu wengi, ama unataka kujifunza uwezo wa ushawishi na kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kile kitu unachokifanya, kwenye programu hii itakuwa rahisi zaidi kwako kuweza kujifunza mindset imara ya kitaalamu, kuuza utaalamu wako kwa watu wengi zaidi, lakini pia kuweza kutengeneza packages mbalimbali ya huduma, kuweza kutengeneza mawazo yako na kutengeneza aina mbalimbali ya huduma ama bidhaa ambazo unaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini ni muhimu zaidi ni kujifunza kutengeneza content zenye ushawishi, content ambazo zinaenda viral, lakini pia content ambazo zinaleta wateja unaowatafuta. Lengo ni kutengeneza chapa yako mtandaoni ambayo utafikia watu wengi zaidi na kuweza kuwasaidia kubadilisha maisha. Nimekwambia kwa awali, iko hivi, kile ambacho Mwenyezi Mungu alikupa wewe ni kwa ajili ya wewe kujibadilishia maisha yako, kuingiza kipato, lakini muhimu kuwa na impact kubwa kwenye maisha ya watu wengine. Na hilo ndio tunafanya kwa kiwango kikubwa sana kwenye program za Wataalam Creators Academy. Kwa hiyo ukitaka kuwa mmoja wapo, karibu kwenye program kwa ajili ya kuweza kubadilisha maisha yako. Nakukumbusha tena, Mwenyezi Mungu atachoma moto watu vibaya mno ambao hamtumii vipaji vyenu, uwezo wenu kuweza kubadilisha maisha ya watu wengine.